Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania. Jina langu ni Joyce Makwata na huu ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo ambapo tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa maeneo ya Ziwa Victoria, wakati Ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hata hivyo, maeneo ya Ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali kadhalika katika maeneo yote ya ukanda wa pwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa katika maeneo ya bahari pamoja na Ziwa Nyasa. Hivyo wananchi wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi wanashauriwa kuchukua tahadhari na kuchukua hatua stahiki. Mifumo ya anga ikionyesha uwepo wa hali ya mvua katika maeneo ya kanda pwani na baadhi ya maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria. Hata hivyo, nyakati za usiku, mtazamaji, tunatarajia ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wote wa pwani, maeneo ya Morogoro pamoja na Ruvuma kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa usiku huu. Kanda ya kati pamoja na nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho tunatarajia maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, ukanda wa Ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya pwani kaskazini ikijumuisha mkoa wa Morogoro kukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hata hivyo, maeneo ya kanda kati, nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma, pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na tupate utabiri wa siku 4 zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Maeneo ya Dar es Salaam yanatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua, lakini pia zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hata hivyo, mkoani Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa ujumla. Maeneo ya mkoa wa Mwanza kwa ujumla yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache kwa siku 4 zijazo. Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali yenye mvua na vipindi vya jua katika baadhi ya maeneo. Hata hivyo, mkoani Mbeya kwa ujumla kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa mnamo tarehe 8 tunatarajia vipindi vya mvua nyepesi katika maeneo hayo. Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Mkoani Arusha kwa ujumla kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa siku ya leo hatuna la ziada. Asante na kutakia usiku njema.